Bwana ni mwema na wakati wote. Asanteni kwaya iliyotoka kuimba. Kama kuna kitu hapa Mungu amewabariki, mnafanya vizuri, ni kwenye kumtukuza Mungu. Hapo hapo shikilieni, msiachilie. Waadventista wa Sabato wana uimbaji wao, na huu wa kanisa la Kirumba ndio wenyewe. Sisi hatukuitwa kupiga disco jamani, kububu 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 kububu. Hayo sio yetu. Unaona kabisa unainuliwa moyo wako juu mbinguni. Mungu awabariki. Tuombe kwa ajili ya somo. Baba yetu, wakati umefika tena, tunaomba uzungumze nasi, ponya ndoa zetu kwa jina la Yesu, amina. Mwanaume uliyeoa, naongea na wewe, naongea pia na kijana ambaye hajaoa, ana mpango wa kuoa. Uliyeoa unajua wajibu wako, na yule ambaye ana mpango wa kwenda kuoa, daktari pale, nimeambiwa daktari hajaoa, ana mpango siku moja wa kuoa, na ninamuombea apate mke mwema wa maana atakayeshikana naye mikono, atakayempa raha duniani, washikane mikono waende na mbinguni. Hivi unajua wajibu wako mume? Mungu ametupatia wajibu wa kufanya kwa kila mwanandoa kwa ajili ya usalama na ustawi wa ndoa yenyewe. Ndoa inafanana na mfano wa magari barabarani. Wale walio madereva wanafahamu. Kila gari huwa linapita upande wake. Ili ajali itokee ni mpaka pale ambapo dereva mmoja ameacha upande wake kuendesha, anaendesha upande wa mwingine. Ajali inatokea. Na barabarani ukiona mwenzako spidi yake ndogo na hapo mahali barabara michoro imeruhusu upite, umpite, unaweza ukamuomba, naomba nipite. Unapita kidogo, unaingia, alafu unarudi tena upande wako. Kadhalika kwenye ndoa, kuna mahali katika ndoa mume au mke anaweza kuomba site ya mwenzake apite, lakini hauendeshi huko huko. Ukishapita pita urudi tena kwenye site yako. Na ili magari yagongane barabarani, basi mmoja anajitia kiburi, anapita tu kwa mwenzake. Kadhalika kwenye ndoa, ili ndoa, ajali ya ndoa itokee, magomvi na mara nyingine ni kuachana kabisa, mmoja anaacha barabara yake anapita ya mwenzake, ajali inatokea. Hebu leo nazungumza na mwanaume, tuone barabara ya mwanaume yeye ni ipi. Barabara ya mume anayopaswa kuipita, apite upande huo tu. Ikitokea kwamba anataka kupita upande wa mke wake, aombe ruhusa, alafu endesha kidogo upande huo wa mke, rudi tena upande wako, maisha yatakuwa matamu. Namba moja, kumpenda mkeo. Mpende mkeo mpaka yeye ajue. Huo ndio wajibu mkubwa wa mwanaume. Na kupenda kunaendana na wajibu. Sikia Mungu anavyosema, Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda hata akamtoa. Kwa hiyo mwanaume akisema anampenda mkewe na hampi mahitaji, haelewi anachosema. Kupenda kunaendana na wajibu wa kupenda na kutoa. Tunasoma Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye anavyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wakolosai 3:9 anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Uchungu ni nini? Uchungu ni kile kinyongo. Mke wako alikukosea mwaka jana, mwaka juzi, unakumbuka mpaka leo. Akikukosea kidogo unakumbusha kile cha mwaka juzi. We unajua mama yangu alikuja, ulimpikia dagaa, akaja mjomba, ukampikia maharage. Huo ni uchungu. Biblia inasema waume msiwe na uchungu na wake zenu. Tunasoma Petro wa kwanza 3:7, kadhalika ninyi waume ishini na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu Na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiwe. Wa baba, mimi sijasoma fungu linalosema kwamba kuna namna baba anafanya maombi ya mama hayasikiwi. Sijasoma hilo fungu. Ila mama anaweza kuzuia maombi ya mumewe. Baba unayemsumbua mkeo, unayemfanya akose raha, akose amani, ajute kwa kuolewa na wewe, maombi yako hayajibiwi. Kumbe ndio maana kuna wanaume maombi yao hayajibiwi, kwa sababu mke wako anasononeka tu. Anasema ishini na wake zenu kwa akili kama chombo kisicho na nguvu. Wanaume wanabaki hapa hapa, waendagi mbele zaidi. Wanaona kwamba mwanamke chombo kisicho na nguvu, kwa hiyo hana akili. Hebu nikuulize, unaweza ukaambiwa uishi kwa akili na taira? Si ni rahisi tu, unamfungia, unatoa vitu vyote, unamfungia chumbani humo. Sasa unaambiwa ishi na mkeo kwa akili. Mungu aliyemuumba mwanamke anajua alivyomuumba. Amemuumba nyaya zote za ubongo ziko connected. Usimchukulie hivyo unavyomchukulia, ishi naye kwa akili huyo. Na ukitaka uelewe ishi naye kwa akili, kamuulize babu yako Adam. Eti babu Adam, eti wanawake wakoje? Atakwambia achana na wanawake, waliniponza nikala tunda. Unacheza na mwanamke? Mungu alimwambia Adamu usile tunda. Hawa alipolileta si alikula? Hujaelewa. Samson je, manguvu yote, katunza siri siku zote, lakini Kadelila alivyomwambia, jamani, hutaki kuniambia siri, si akasema? Alafu kuna mama hapa mume wake anamsumbua. Wewe kwa nini usiwe Delila? Wewe tumia mbinu ya Delila. Ishi kidelila Delila. Hawa wanahitaji mwanamke anayeishi na wao kama Delila Delila. Jua kupetipeti, anatoa siri zote. We unaenda naye kama wanaume wote wawili, utampata huyu? Mwanaume anatakiwa uende kwake kama mwanamke. Anasema chombo kisicho na nguvu, maana yake nini? Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza matoleo mbalimbali, hilo neno kama chombo kisicho na nguvu, anasema delicate vessel. Delicate, kitu kinachovunjika haraka. Huyo ni mimi mwanamke. Anasema unaona kuna vile maboksi yale ambayo ndani wanaweka vyombo vya kuvunjika kama vioo, huwa wanaandikaje? Handle with care, beba vizuri kitavunjika. Lakini anasemaje pia? Anasema fragile. Hivi wewe unaweza ukabeba mayai hovyo hovyo? Nyie wanaume ndio naongea na nyie hivyo. Unaweza ukabeba mayai hovyo? Sinabidi unabeba mayai na hata unapokanyaga unaangalia Usije ukajikwaa yakavunjika. Huyo ndio mkeo. Lakini angalia mwanaume fulani hapa anambeba mkewe hovyo hovyo. Sisi ni vitu vinavyovunjika haraka. Mwanamke akipata huzuni analia, akifurahi analia. Yeye kwa sababu anatumia hisia. Na ndio maana akikusemesha na we humuangalii, hisia zinamwambia mumeo hakupendi. Asante sana kwa ule mfano wa hapa nko na mkewe. Na wanaume vile ndio wanafanya. Ukimsemesha anafanya mambo yake ya kuangalii. Na wanawake inatukereketa rohoni. Nikizungumza niangalie. Acha unachofanya niangalie. Mimi wangu huwa namchezea. Mume wangu anapenda sana kufanya kazi. Kwa hiyo mara nyingine unakuta amepakata kompyuta, baadaye naenda namwambia, hey, hii kompyuta umeipakata sana, naona wivu. Zamu yangu kwanza na mimi kupakatwa. Natoa nakaa mwenyewe. Ishi na mkeo kwa akili. Usitumie nguvu. Mwanamke hahitaji nguvu. Kwa sababu kwanza umuwezi. Hutamweza. Sulemani, ukimuondoa Bwana Yesu alivyoishi kama mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyewahi kuwa na hekima na busara kama Sulemani. Lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza 11 unasomaje? Wanawake walimgeuza moyo. Alafu we baba, dhambi imekumaliza, unacheza na mkeo. Kaa vizuri na mkeo. Namba 2, ni wajibu wa mume kutunza mkewe. Waefeso 5:29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa lake. Wanaume, nikiuliza hapa usinijibu maana ni aibu. Mara ya mwisho kumnunulia mkeo nguo ilikuwa lini? Ukumbuki? Eti si ana kazi yake, ana kazi yake, kwani yeye si ameolewa, amejioa? Kuna wanaume hajui mkewe anavaa saizi ngapi ya kiuno, hajui. Hata ukimuuliza mke wako anavaa viatu namba ngapi, hajui. Ila ukiita wanaume wote watoke mbele, yeye wa kwanza amefika. Unaenda wapi we baba? Kristo analilisha na kulivisha kanisa lake. Tunachofanya hapa na Pastor Semba ni Kristo analilisha kanisa lake. Na unajua Kristo anatuvisha haki yake. Nilivyo mdhambi nisingestahili kusimama hapa mbele. Lakini Yesu ananivisha haki yake, ananistahilisha nasimama mbele yenu. Ndivyo mwanaume afanye, amlishe mkewe, amvishe. Na unajua katika bustani ya Eden, mwanaume baada ya dhambi ndio aliambiwa kwa jasho utakula. Mimi ni msaidizi wako tu. Lakini wanaume kwa ajili ya dhambi, unajua wametuambiaje wanawake? Wewe mwanamke unasikia? Utakula kwa jasho na utazaa kwa uchungu. Umesikia? Tukasema kwa hiyo tunazaa kwa uchungu na kwa jasho tunakula. Mwanamke apaswa kusaidia mumewe, lakini si aachiwe mzigo mabegani. Maisha yamekuwa machungu, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, kwa sababu mama ameacha jukumu alilopewa na Mungu la malezi, akaenda kutafuta asubuhi mpaka usiku. Na hivyo watoto wako wenyewe. Akina baba, amkeni. Mtalalamika wake zenu hawawaheshimu, lakini chanzo ni ninyi wenyewe. Kwa hiyo namba 2, mtunze mke wako, mtunze apendeze baba. Kuna wanaume jamani, hasa huko vijijini, hapa mijini nafuu. Huko vijijini baba ana makaunda suti kama yote. Au inawezekana hata huku mmoja yupo ana suti kama zote, lakini mkewe haeleweki. We mama, mimi leo nakwambia hivi, shika hiyo, ichukue, kaitumie. Anapokuwepo nawe upo. Na manguo yako hayo hayo yakienda mbele, nguo inaenda kushoto, wewe unaenda kulia, mgande. Akisimama nao amesimama pale pale alipo. Maana wababa wa hivi huwa anakwepa mkewe hata asimsogelee. Uje wanaume bwana wajanja sana. Mwanaume akiwa na mwanamke kanakovaa vizuri, kanakaa vizuri, hata kabla hajaambiwa na mtu anatambulisha. Unamfahamu mke wangu? Mke wangu ni huyu. Lakini wale na wenzangu na mimi hatambulishi. Unaweza ukakaa hapa mwezi na hujajua fulani mke wake ni nani, hamtambulishi. Jisogeze mama. Labda akiwa ananunua vitambaa vya suti atakuwa ananunua na vya magauni. Namba 3, ni wajibu wa mume. Huo ni wajibu wake kabisa, kuishi na mkewe kwa akili. Sasa hili neno kwa akili, ukisoma Mithali 1 fungu la 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanaume, kaa vizuri na Mungu ili akupatie maarifa ya kuishi na mkeo. Ndio haya hii akili inayosemwa hapa. Ukisoma anasema kwa Kiingereza according to knowledge. Hiyo knowledge sasa, hayo maarifa yanapatikana kwa Mungu mwenyewe. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanaume wanaofanikiwa ni wale ambao ameruhusu Mungu ampe hayo maarifa ya kuishi na mke. Jifunze yeye anavyoishi na kanisa. Tafuta maarifa kwa Mungu. Jifunze mwanamke alivyoumbwa. Hayo ndiyo maarifa yenyewe. Soma, ingia usome, umsome mwanamke. Lugha zetu wanawake na wanaume ziko tofauti. Sikia, mwanamke anaweza akasema hivi, na wababa wamesikia mara nyingi, yaani leo mgongo unaniuma, mgongo unaniuma, nimelima kweli, mgongo unaniuma, yani leo nimefua, nimefua kweli. Mwanaume tafsiri anayoipata tofauti na mimi nilichomaanisha. Yeye baada ya maombi tu si ashasikia mgongo unauma, mimi naenda kulala. Yeye ashawaza kwamba mgongo unauma. Kumbe lugha ya mwanamke alimaanisha nini? Nataka unitambue kwamba leo nimefua sana. Uniambie pole mke wangu, wewe ni mwanamke mwenye nguvu, wewe ni mama mwema. Ndio tu tunachotaka, si ati wa mama. Ndio tunachotaka, ila wao hawaishi na sisi kwa akili, hawaelewi. Wababa mpo?
Wababa, waume zetu mpo? Hamjui tunavyowapenda. Bila ninyi sisi kwisha habari. Lakini ishini na sisi kwa akili. Unakuta baba amenuna kabisa. Baba vipi unaumwa? Kumbe yeye kashawaza ulivyosema mgongo, kawaza vingine. Da, nye wanaume Mungu anawaona. Mnawaza hivyo tu. Jifunzeni lugha zetu. Mimi nataka unitambue. Umerudi umekuta nyumba nimelimia maua safi, umeona kama hujaona. Nataka uone uniambie. Bahati mbaya hata waoni. Na wanaume jamani wagumu kusifia. Malaki 2:14 mpaka 16 neno la Mungu linasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Usimtende mkeo mambo ya hiana. Wanaume wengi wanatenda wake zao mambo ya hiana. Mama hana uhuru na mumewe, anamsukuma sukuma hovyo, anarudi saa anayotaka, hataki kuulizwa. Akipokea simu anaenda kupokelea nje. Hivi kule nje unaendaga kupokelea nini? Unaficha nini? Na huyo mke ulimuoa we mwenyewe. Unajua kuna kitu hujui. Hey, waulize wanaume waliozeeka, wakwambie wanayoyakuta kwa wake zao. Mwanaume anapozeeka madaraka yanakuwa kwa mama. Na wakati huo ulimnyanyasa mama mkiwa vijana na watoto wake waliona. Sasa watoto wamekuwa. Sawa? Watoto wamekuwa. Mama ni kula raha tu. Ni daa, tena daa kwenyewe hapandi basi, ndege. Akifika Dar es Salaam, watoto wa Dodoma wanapiga, mama, uje na kwetu, tiketi ya ndege mama Dodoma, we unabaki huku huku Mwanza huku Kirumba. Unajua unabakije? Babu, na jina umebadilishwa, babu. Yule kuku wangu aliyekuwa analalia ametotoa. Ufungie paka wa jirani, ndio unabakia hivyo. Mama anakula raha. Ndio maana wamama watu wazima huwa wanarudi kukaa sawa, wanapendeza. Niwaulize, kati ya makoti na vitenge ni nini vinaendaga zaidi? Makoti huwa dukani hamna. We baba, sikiliza vizuri, ufungue masikio yako. Kule kwetu Iringa wanasema upulike na mapulikilo. Namba 4, ni wajibu wa mume kumfanya mkewe awe mwenye furaha daima. Kwani mama anataka nini? Mama anataka tu kupendwa na mumewe. Na hapa kwenye kupendwa uelewe vizuri. Kipimo cha upendo anacho mke, hauna wewe. Yaani sisi wake ndio tuna vipimo. Kwa hiyo kuna mwanaume anasema mimi nampenda sana mke wangu. Mwenyewe amesema hilo neno au unasema wewe? We hauna kipimo, anacho yeye. Yeye ndiye aseme. Umeona vile mimi nasema hapa Urio ananipenda? Kwa sababu mimi nimethibitika kwamba ananipenda. Mfanye mke wako awe mwenye furaha. Biblia inasema hivi katika Mithali 15:13, moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Kama mama kenye furaha unakaona tu, hata akitembea anatembea kwa ujasiri. Mama ambaye mume wake anamsukuma sukuma uso unavaa huzuni. Mfanye mke wako awe mwenye furaha daima. Hapa haihusiani kabisa na mambo ya utajiri au umasikini. Ukimpenda mke wako kulingana na hali yenu hiyo hiyo, huyu mama atafurahi. Wamama wao hawahitaji mambo makubwa, wanahitaji tu kupendwa. Kwa hiyo mfanye mke wako awe mwenye furaha. Na Biblia inasema, tulisoma hilo fungu, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Namba 5, mfanye mkeo aheshimike katika jamii. Muinue mkeo, muelimishe, mpe mtaji wa biashara ili asiwe ombaomba. Mfanye mke wako aheshimike, mvishe vizuri. Kuvaa vizuri kunaleta ujasiri. Muelimishe mke wako. Kuna wababa wengi wanafanya karama za wake zao zife. Unafikiri mimi siku ya kwanza niliyosimama mbele za watu, kama Urio angenikatisha tamaa, ningekuwa hivi? Kuna wababa mke wake anapewa somo, utatoa somo la nchi za mbali. Jamani, wengine hawajakulia kwenye hili kanisa wakapita kwenye vyama, kwa hiyo kusimama mbele za watu kwao sio rahisi.
Anasimama mama wa watu anasoma lile somo, anatetemeka. Akirudi nyumbani sasa, umenitia aibu we mama wewe, ni nini umefanya vile? Sasa mimi ningesemaje? Huyo baba haishi na mkewe kwa akili. Mwanamume anayeishi na mkewe kwa akili, mke wako amepewa somo. Mkishakula, mmefanya ibada, mmekula, ukitaka pia ukila sawa, kula. Baadaye sasa ndio mkae, ehe, hebu hilo somo lako sasa. Haya, mimi nakaa huku, kaa baba, hebu mke wako asimame huko. Haya, sema lile somo. Mke anasema, unamwambia sio hivyo bwana, sio hivyo, ungesema hivi. Siku mama akija kusimama mbele, baba unakaa mahali fulani pale, mama anasema kidogo, anakutupia macho. Akikutupia macho unaonesha ishara kwamba amepatia. Mama anatabasamu na anasema vizuri, anajua kwamba amepatia. Huyu mama ataendelea. Akina baba, tengenezeni wake zenu. Mimi mume wangu mikutano yote mikubwa, nikishamaliza kuvaa naji video call, baba hapo nikoje? Nitoke? Anasema toka mke wangu, uko vizuri. Nikirudi jioni ilikuwaje? Hapa pako hivi, hapa pakae hivi. Ndio mwanaume anavyopaswa kuwa kwa mke wake. Namba 6, ni wajibu wa mume kuambatana na mkewe. Neno la Mungu katika Mathayo 19 fungu la 5, Bwana Yesu mwenyewe anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hayo maneno Bwana Yesu ameyarudia tena maneno yake ya Mwanzo 2 fungu la 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kuambatana ni nini? Kuongozana? La, si kuongozana kila mahali. Maana mimi wangu nimemwacha, niko hapa, lakini hata hapa nimeambatana naye. Ukiniuliza leo amevaaje, nitakwambia najua. Ni kuwa na mawazo mamoja, kila kitu mnashauriana. Unamjua mwenzako, hata ukimuona tu hivi unafahamu ana huzuni hana, unaambatana naye. Bahati mbaya kuna wanaume wanaoambatana na familia zao bado. Kuna wanaume anaambatana na mama yake na baba yake, hafanyi kitu bila kuomba ushauri kwa baba yake au mama yake, na anamkataza na anatii. Unakaa na mkeo mnapanga vizuri. Sasa hapa Kirumba kuna kiwanja kile, twende tukakinunue mke wangu. Ndio mume wangu, mmepanga mambo yenu. Mwenzako ananyanyua simu, baba au mama, huku kuna kiwanja huku, sasa tukinunue, tumepanga na mke wangu tukinunue. We hujajenga huku nyumbani, utajengaje huko mjini? Basi baba harudi kumwambia mkewe, maana ni aibu. Anaweza akamwambia tu, nimetafakari, nimeona kwanza tujenge nyumbani. We bado ni mvulana wewe. Maana wanaume hawako hivyo. Ndoa ni serikali kamili yenye madaraka kamili. Wewe na mkeo ndio serikali yenu. Sisi wazazi ni washauri wenu tu, na tena ushauri wenyewe mkituomba wote wawili. Wazazi msiingilie ndoa za watoto, tunawaharibia ndoa zao. Acha waishi vile wanataka bila kumkosea Mungu. Namba 7, ni wajibu wa mume kukidhi hitaji la tendo la ndoa la mkewe. Tulisoma Wakorinto wa kwanza 7:3. Ninatamani sana kama ningepata nafasi ya kuongea bila makamera na wanandoa tu, tukae tu hapa peke yetu tuongee. Nafikiri nitapata hiyo nafasi. Wale wenzangu na mimi wale hatuwahitaji. Namba 8, ni wajibu wa mume kumlinda mkewe na mishale inayotoka nje, kwa ndugu, kwa jamii. Ni nini maana yake kumlinda mkeo na mishale? Wanakuja ndugu zako mume, wanakaa hapo, wanaanza maneno, huyu mke wako, hey, hey. We baba unayapokea, unayaweka. Yaani huyu mke wako mchoyo, nimeshinda tangu asubuhi sijala, unaamini. Yaani huyu mwali ananipikia dagaa mimi kila siku, na unajua mimi nina vidonda vya tumbo. He mama, we mama mvumilie tu. Unajua hilo neno mvumilie tu maana yake? We uliacha pesa ya samaki, uliacha pesa ya nyama, huyu mama ndiye anapika dagaa. Mwanaume mwenye akili Ulipaswa umwambie ukweli huyo mzazi wako au dada yako au ndugu yako. Namshukuru Mungu kwa mke kama huyu. Unajua sisi maisha yetu ndio haya. Leo niliondoka hata sijamwachia pesa. Unajua kabisa uwezo wako. Huko ni kumkinga mkeo na mishale ya ukweli. Usifanye hivi mishale imuumize mkeo. Ukiona ndugu wa mume wanakuchukia sana, ujue mume wako anahusika. Ndio. Kwa sababu dada yako anakwambia hili unaliweka. Mama yako anakwambia naye unaliweka. We kama mwanaume hata upambanui, ukakaa na mke wako vizuri, ukamuuliza vizuri. Sisemi umtetee, usimtetee. Ila mlinde na mishale. Kuna mambo anaambiwa tu ya bila sababu, mambo ambayo sio kweli. Mlinde mke wako, maana huyo ni wako. Namba 10, ni wajibu wa mume kumfariji mke anapougua au kusononeka. Lile fungu la Petro anaposema ishini na wake zenu kwa akili, kuna wakati wamama wanafahamu hakuna aliyekuudhi ila huna furaha. Wamama inawatokea Huumwi popote, lakini huna furaha, hata wewe mwenyewe pia uelewi. Ndivyo tulivyoumbwa. Huwa tunaita mwanamke ameingia pangoni. Mwanaume mwenye akili ni mambo mawili, amsubiri pangoni nje atatoka, au amfuate huko huko pangoni amtoe. Sasa wale wenzangu na mimi ambao madishi hayakai sawa, mara nyingine yanayumba, hao umeanza kununanuna. Mnafundishwa kila siku kununanuna, we mama usikii. We ndio una shida. Umekuta amesononeka bila sababu. Ukimuuliza kama mwanajeshi hawezi kukuambia baba, kwa nini usikae chini? Ukamwambia hebu njoo mke wangu, hebu njoo kaa hapa. Mbona una raha? Una nini kipenzi? Unajua vile unavyosononeka mimi nasononeka zaidi. Jamani wa mama, si tutafunguka? Lakini mtu anakusukuma sukuma, unamwambia ya nini sasa? Na anazidi kukutia hasira. Mfariji mkeo anaposononeka. Wakina mama ni waajabu sana, kwa sababu sisi tunatumia hisia. Hata shida ya jirani huwa inamuumiza mama. Unaweza ukakuta mke wako hana furaha, ukimuuliza anakuambia yani mama Urio ana shida, mama Urio ana shida sana. Na miongoni mwa sababu zinazofanya wanawake wanaishi maisha marefu ni kwamba akishamwambia mwenzake shida yake, 50% anampa, anabaki na 50 tu. Wanaume yote anayo, hata mke wake hamwambii, yanamtafuna mwenyewe. Mfariji mke wako. Mke wako ni chombo kizuri, ni zawadi nzuri Mungu amekupa. Ukitaka uelewe, nenda kaangalie wanaume waliougua, ile kuumwa yenyewe, uone kama dada yako atakuja kukuuguza wewe na kukuosha. Huwa anabaki mke tu, sivyo wamama? Ni wakati anabaki tu mke peke yake. Wale wote uliokuwa unawajali hawapo. Na kuna wanaume wao wanaenda mbali zaidi. Mkewe anatembea kiatu kimeenda upande, lakini anachukua pesa anampa dada yake aliyeolewa. Alafu mnaona wamama wana roho mbaya. Wamama hawana roho mbaya. Ni wewe unavyompeleka. Fikiria mama wa namna hii anapokea simu kutoka huko kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Yaani ile 500,000 ile tumepata. Ha? Mimi niliomba tu 50,000 ya kiatu. Wamama wanacheka kama mazuri. Ukiona hivyo ina maana yani yameenda yamewagusa penyewe kabisa. Nimechukua pilipili nimeweka kwenye kidonda. Wababa, ishini na sisi kwa akili. Mimi ndio mwenzako. Mke wako ndio mwenzako. Ndiye mwili mmoja na wewe. Namba 10, msaidie mkeo kiroho. Ni wajibu wa mume ambaye ni kuhani. Mume ni kuhani. Msaidie mkeo ili agundue udhaifu wake mwenyewe. Biblia inasema katika Ezekieli 33:7, basi wewe mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi wa ndugu yako. Mke mpaka aonekane madhaifu yake nje kwa watu, ina maana mume ameshindwa. Mume ameshindwa wajibu wake. Na huwa wanashindwa wakati wa kuposa. Posa ukiwa mwanaume, yale usiyotaka mwambie tu. Anaamua yeye sasa akukubali au akukatai, lakini mwambie ajue. Wewe unasubiri ukimuona ndio utamwambia, utamuweza. Msaidie mke wako agundue madhaifu kwa kuwa na ibada. Wewe uliye kuhani, vipindi vya jioni, Nyumbani kwenu mnasoma neno la Mungu. Mama anayepika tu na Sabato, utasoma mafungu. Mama anayejipamba kidunia, utasoma roho ya unabii, utasoma mafungu. Mke wako agundue mwenyewe udhaifu wake. Hiyo ni kazi ya mume. Mume ni mtu mkubwa sana nyumbani. Yeye ni kuhani, sio mtu mdogo. Lakini kuhani mwenyewe naye hata hajitambui. Ndoa yako iko ilivyo, iko hivyo ilivyo kwa sababu ya ninyi wenyewe wawili. Kuna watu huwa wanasema maneno haya kwamba wakati wa baridi operation mshono unauma. Umeshasikia hao watu? Umesikia? Hivi unafikiri huwa ni kweli? Kilichotokea ni hiki. Alisikia wakisema mshono wakati wa baridi unauma. Kwa hiyo naye alipopata operation akalichukua. Ehe, baridi imekuja sasa, mshono unauma sasa. Huo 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 unauma. Unauma kweli. Mbona mimi nina mara 5, tena ni yale makubwa hadi kitovu mimi sina. Mbona haiumagi? Wale wanaoingia kwenye ndoa wakiamini kwamba ndoa ni magomvi, ndoa ni majanga, ndoa haina furaha, umepatia. Yako itakuwa hivyo hivyo, maana unaiumba mwenyewe. Anayeingia kwenye ndoa akaona ndoa ni kitu kizuri, ataishi hivyo hivyo. Ndoa ni kitu kizuri, ndoa ina furaha. Ndoa ni kama mmea. Bahati nzuri hapa kuna mimea kabisa. Huo hapo mmeuona? Hebu uangalieni. Mmeuona huo? Huu mmea, hilo ua limepandwa hapo. Pale lilipopandwa, likiachwa tu hivyo litafanya nini? Litakufa. Kwa hiyo linahitaji mbolea, na nimeona ile ya mbuzi wameweka. Linahitaji palizi, linahitaji maji na kupogolewa pia ili lipendeze. Kadhalika na ndoa. Ndoa inahitaji kutengenezwa, ndoa inahitaji kuchochewa. Haya tunayosema hapa ni kuchochea. Baba, chochea upendo wako uwake tena. Upendo usipochochewa unakufa. Chochea. Mbona usirudi kutoka kazini? Fumba macho. We nawe fumba bwana. Mama anafumba. Unamwambia tala, fumbua, kumbe umemletea hapo. Sinaleta raha. Tangu Januari mpaka Disemba baba hujawahi peleka zawadi kwa mkeo. Halafu unashangaa mbona ananuna nuna. Hata acha kununa nuna. Ni kweli kwamba huna hela ya kununua zawadi? Kwani zawadi uliambiwa iwe ya namna gani? Sio yote. Mbona usimletee zawadi huyu mama jamani? Hata vile vinguo vyetu vile vile vile. Si vinauzwa tu shilingi 5,000 ndo kale kazuri. We baba umekosa 5,000. Tena unafanya ujanja, unakaacha umpi. Mpaka ameoga, ameshaupala, anataka kutoka. Ndio unamwambia surprise. Mama atajisikia vizuri. Siku yake itakuwa nzuri kama mama kanaimbaimba tu tunyimbo. Na sisi wa mama tukifurahi, wa baba huwa mnajua. Kama mama kanaingia, kanatoka, kanaimba tu tunyimbo. Lakini mama akikasirika, we baba mwenyewe unaishi kwa shida. Na unafahamu mama akinuna nini kinatokea. Hata mwenyewe unamuogopa. Nyumba ni yako lakini unaogopa kuingia. Akina baba, mpende mke wako, mtunze. Yeye ni kitu chako kizuri. Acha ule udumedume wa kujilazimisha kuwa mgumu mgumu. Mpende huyo mama. Siku yenu mliofunga ndoa ikifika anniversary, mchukue mkeo, tokeni. Kama hamwezi kutoka hata hapo nyumbani kwenu tu, kaeni, ongeeni, mwambie mke wangu, tumesafiri mwaka mzima, inawezekana nimekukosea, mimi ni mwanadamu, nisamee mke wangu. Na mke atasema hivyo hivyo, mtashikana mikono, mpige magoti, muombe, muanze upya. Ndoa yenu itakuwa mpya kila siku. Hakuna siku itakuwa imezeeka, kwa sababu kila siku mnafuta, mnaanza upya. Mungu atubariki. Haya, simameni basi tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, jina lako litukuzwe. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu, maana unastahili. Asante kwa kutupatia nafasi hii. Baba, binti yako nimefundisha kwa lugha ya kibinadamu na kwa jinsi ya kibinadamu.
Ninaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha mioyoni mwetu. Baba, tunakushukuru kwa kutupatia zawadi ya waume. Bariki waume zetu, bariki mioyo yao, iteke Mungu wetu, wafundishe kuishi na wake zao, wainue kiroho, wainue kila nyanja, kiuchumi, kijamii, kiafya, wape maarifa ya kuishi nasi wake zao. Baba, ikiwa yuko baba fulani bado ana shida na mkewe, muhurumie, ingilia kati, Roho yako Mtakatifu akazungumze naye. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.